Okay.
Umo kwenye mkoba.
Ah, okay, sawa.
Dada.
Fanyeje ningekuwa malaika.
What?
Yelele mama, yelele mama, yelele mama. Wamarashi kunukia, tabasamu kuvutia, mwonekano naita, unaita, ni wa kukasirika, mpaka mwili unakwisha, kucha kuweweseka, yote wewe malaika. Nikitoka nyumbani nahisi natoka na wewe, hata nikiwa njiani najiona kaniko na wewe. Oh malaika, nimekuwa sijiwezi, muda mwingine tafrani ovyo najiona na kuwa kachizi. Cheka cheka, sichekeshwi nacheka mwenyewe, nalia kama samaki machozi baharini. Cheka cheka, sichekeshwi nacheka mwenyewe, nalia kama samaki machozi baharini. Malaika, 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 malaika.
Babe, kile kitu tunakatumiaje? Maana nimesikubali. Ni yani mwili hapa ni unaniwasha si kawaida.
Yaani shoga yangu, nahisi umeniwahi tu kuongea. Maana hapa nilipo nina moto hatari. Kwanza nimemiss kujirusha.
Yani hapa yani kiuno chote yani siweza, yani sielewi nielezeaje. Nina hamu ya kucheza.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje shoga yangu?
Tatizo pesa mama. Pesa.
Pesa? Tatizo sio pesa mpenzi. Tatizo matumizi tu.
Unazo shosti? Kama unazo basi twende, tuharakishe, tunasubiri nini sasa hapa?
Benki zetu si zipo? Alafu zipo wazi wakati wote.
Una akili wewe. Ndio maana nilikuchagua wewe rafiki yangu. Sasa subiri tu withdraw hapa. Hapa ila inaingia sasa hivi.
Nakuaminia shoga yangu. Usiniangushe basi.
Tulia. Shida nini? Si pesa. Subiri. Hapa nampigia nani ujue? Piga Darema. Maana jua huyu mpole huyu. Dada,
Lisa, kuna nini?
mama anaumwa Sana zinahitajika pesa za kumpeleka hospitali.
Mama naumwa? Mbona Roja hajaniambia?
Karoja yuko busy na stress zake, mimi naogopa hata kumwambia.
Yuko wapi?
Yupo nyumbani, nimepigiwa simu na jirani. Yaani mi hapa nilipo sasa hivi nataka nijiandae niende kituo cha basi, nipande basi niende Tanga ili tumpeleke hospitali.
Okay, basi unaweza kunipa simu ya jirani nimpigie mama nijue hali yake.
Dada, namba za jirani za nini? Mama anaumwa kule yuko, wewe unataka namba za jirani nitumie pesa hizo mimi nipeleke hospitali?
Okay sis, unajua nini eh? Nipe muda basi nifanye mpango.
Utume sasa hivi. Ndio mimi nasubiri.
Okay, bye.
Aya, sawa. Aya. Zinaingia sasa hivi, subiri.
Ndio dada yako. Sasa namba jirani za nini?
Ashaanza kuni mimi nashangaa jirani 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 hiyo kuyo wewe mama kwa mama unaanza namba za jirani unaye.
Sasa hapa. Si unajua mimi ndo kipenzi chake? Sasa subiri.
He, akisikia tu unaumwa akili yote inaama, anachanganyikiwa.
Subiri.
Mimi nasubiri.
Ya, halo?
Habari za huko?
Dogo vipi?
Sasa kaka, nilikuwa na shida ya ada, nimepungukiwa.
Ah. Asa unaniomba hela tena, maana sijui juzi nimekutumia hela wewe.
Sasa kaka, mimi nilikuwa naumwa hapa katikati, ndio maana nikatumia pesa zile za ada, ningefanya nini?
Mbona hujaniambia ulikuwa unaumwa?
Tatizo kakaangu, ningekupigia simu wakati naumwa ili upaniki, afu upo mbali.
Ah, kwa hiyo umepona. Kwa hiyo unadaiwa shilingi ngapi?
550,000 tu itatosha kaka.
Ah, mbona kama unanikomoa mdogo wangu? Kwa sababu nakaa Ulaya au? Haya poa. Takutumia.
Aya sawa, nitashukuru.
Haya basi poa, wasalimie wote nyumbani.
Aya kaka.
Haya.
We na we shoga yangu.
Si ungemwambia milioni 1 sasa 500,000 500,000 ya kazi gani?
We, samahani, niache. Sasa
Sasa hiyo ni hapa ni kunyanyuka na kuondoka. Kwanza na
Sasa mpenzi, mimi nilikuwa nakuuliza kuhusu nguo. Hebu tuende kwanza. Hivi unanionaje kwanza mimi?
Na ili poyaga lako hili. Usiporudi na mtu leo, mimi naama humu ndani.
Shoga yangu, si unajua tena hatari.
Wewe tena.
Tuende sasa.
Malaika, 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 malaika.
Hani,
Yes baby.
uko wapi mume wangu?
Niko hapa hapa da, mke wangu.
Unaonekana uko mbali kimawazo.
Ya, ni kweli nilikuwa benki kidogo.
Ah, baby, ulikuwa unafanya nini uko benki?
Kuna mkopo nilikuwa naufuatilia muda mrefu sana, sema hao jamaa wananikwamisha kwamisha.
Ah, mume wangu, sasa ndo naanza. Mkopo tu.
Yes baby. Of course baby.
Utapata mume wangu, usijali. Mungu yupo atenda miujiza. Usiwaze kabisa mume wangu, utapata.
Asante sana mke wangu, najivunia sana kupata mke kama wewe. Yes, penda zaidi.
Nakupenda mume wangu.
You're so sweet.
Niambie.
Yeah baby, you're so sweet.
Thank you. Kila siku wewe unaniona tu nakuwa mzuri kila siku.
Yeah, of course. Wewe ni faraja ya maisha yangu. You know how much I love you.
Nashukuru. Nafurahi kusikia hivyo.
You're my queen of my heart.
Nafurahi kusikia hivyo.
Yeah, of course baby. Hello, hey sis.
Hi bro, mambo vipi?
Salama tu. Vipi za nyumbani?
Nzuri, mama mdogo jambo.
Yeah, yuko poa kabisa. Karibu.
Asante.
Wow. Kumbe mwafahamiana.
Of course. Bro wangu huyo.
Yeah. Yeah. Mnafahamiana siku nyingi?
Yeah, kabisa. Tumesoma shule moja.
Oh, wow.
Alafu yule rafiki yako jina limenitoka. Anaitwa nani?
Rose.
Yes, of course, Rose.
Hajambo, yuko poa na nikitoka hapa ndio kutana naye.
Please nakuomba ukimwona mwambie Diana namsalimia.
Sijali kabisa, don't worry. Ah, Diana, unaweza kunipatia namba yako?
Yeah, sure, no problem. Okay. All right. For you. Okay. Yes. Diana, this is Diana. Okay.
Thank you, nitakutafuta eh?
Okay. Karibu. So bro, mimi nakuacha.
Yeah, sis. Okay, take care but.
Enjoy your moments.
Salimia wote nyumbani. All right.
Kabisa.
Cool.
Okay. Tutawasiliana.
Baada ya kufanya kipimo chetu na kama tulivyokubaliana kwamba tutumie nywele kama sampuli yetu, yale majibu yetu ya DNA yametoka, na haya majibu yanaonyesha kwamba Rogers si baba halisi wa mtoto Angel.
Dokta unasema?
Wewe si baba halisi wa mtoto Angel kwa sababu ndivyo vipimo vinavyoonyesha.
Hapana mume wangu.
Asante dokta.
Roger. Roger. Dokta, naomba urudie vipimo. Na uhakika 100% huyu mtoto ni wa Roger.
Mama, vipimo vya DNA havidanganyi hata kidogo. Vipimo vya DNA vinasema ukweli 99.9%.
Kwa hiyo hiyo pointi moja iliyobaki ndio ina uongo ndani yake, si ndio?
Hiyo namba moja haina maana kwamba inasema uongo. Hiyo namba moja haina maana yeyote katika 90%. Na ndio maana tunasema inasema ukweli 99%.
Dokta, unaongea nini wewe? Naongea na wewe, unaongea nini? Umepanga njama na mume wangu ili aniache, si ndio? Amekupa shilingi ngapi labda? Niambie.
Mama, unaonekana umepaniki sana. Hebu jaribu kutulia, maana hapa nakueleza uhalisia wa vipimo kulingana na vipimo ambavyo tumefanya.
Mwacha uongo wewe. Yaani dokta mzima uliosoma umekuja kukaa hapa uongo uongo na mafaili yako unatoa majibu kama haya ya uongo. Dokta, sikiliza nikwambie. Hii ni ndoa yangu. Haya ni maisha yangu. Dokta, chochote kitakachotokea ndani ya ndoa yangu sitokuelewa. Na kama kuna chochote kinaendelea unahusika. Dokta, sitokuvumilia.
Sister, chukua basi zawadi hii sister. Please.
Nishasema hela zako sitaki.
Kwani ni rafiki yako wa karibu?
Na ujinga unajua sipendi.
Nataka nikuachie. Labda na wewe uonje kidogo leo.
Mtoto mdogo unamfundisha nini Roger?
Hakuna kitu kama iko. Hakuna kitu kama iko.
Yelele mama, yelele mama, yelele mama, yelele mama. Wamarashi kunukia, tabasamu kuvutia, mwonekano naita, unaita, ni wa kukasirika, mpaka mwili unakwisha, kucha kuweweseka, yote wewe malaika. Nikitoka nyumbani nahisi natoka na wewe, hata nikiwa njiani najiona kaniko na wewe. Oh malaika, nimekuwa sijiwezi, muda mwingine tafrani ovyo najiona na kuwa kachizi. Cheka cheka, sichekeshwi nacheka mwenyewe, nalia Kama samaki machozi baharini, cheka sichekeshwi nacheka mwenyewe, nalia kama samaki machozi baharini. Malaika, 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 ulikuwa wewe. Malaika, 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 malaika,